Bila shaka utakuwa umewahi kupoteza pesa, matumaini, kuumizwa na watu ambao ulikuwa ukiwapenda na kuwajali sana, lakini vitendo walivyowahi kuvifanya au maneno waliowahi kuyatamka na vitendo ambavyo wewe ulikushawahi kuvifanya vimekuumiza sana. Kutokana na hali hiyo, unajikuta unashindwa kuwaamini watu, kuwapenda baadhi ya watu au kushindwa kushirikiana na baadhi ya watu. Hiyo inasababishwa na matatizo ya kisaikolojia mawili ambayo siku ya leo ningependa kuyazungumza. Naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia. Karibu tena katika Success Path Network, Each One Teach One. Leo ninazungumzia kuhusu aina mbili za watu ambao hawapendeki. Kuna baadhi ya watu unaweza kuwa umejikuta labda umewekeza pesa, muda, hisia na kuwa na mipango mingi sana kuja kufanikisha mipango yako ukishirikiana nao, lakini badala yake mambo yamekwenda tofauti kiasi kwamba unashindwa kupata matokeo ambayo wewe unakuwa mwenye kuyakusudia. Hasa kuna aina ya malezi ambayo mtoto akiyapata wakati ni mdogo sana, baina ya mwaka mmoja mpaka miaka 7, akikua hata ujitahidi kumpenda kiasi gani, umjali kiasi gani, umuonyeshe upendo wa kiwango gani, umpe pesa na mahitaji yote muhimu, bado mtu huyu hataonyesha upendo kwako wala hataonyesha ushirikiano kwako. Aina ya kwanza ya malezi au aina ya kwanza ya mtu anayetokana na malezi hayo tunaita dismissing type or avoidant attachment. Huyu ni mtu ambaye unaweza kuwa na shida akakusaidia, lakini baada ya kukusaidia, kadri utakavyotaka kujenga mahusiano ya karibu, ujenge naye mazoea, kutokana na msaada aliokupatia ndivyo unavyoona anazidi kukukwepa. Au labda ni mwanaume ameoa au ni mwanamke ameolewa, anashangaa kadri anavyojitahidi kuwa romantic, kadri anavyojitahidi kuonyesha ushirikiano kwa mume wake au mwanamke wake, ndivyo mwenzake anavyozidi kujiweka mbali. Au kuna mtu labda umewahi kumkuta na matatizo ukajaribu kumsaidia, lakini baada ya kumsaidia ukataka kutengeneza mahusiano ya karibu kati yako wewe na yeye ili muweze kufanya kitu ambacho ni kikubwa kinachoweza kuleta mabadiliko katika maisha yako wewe na maisha yake, lakini kadri unavyojitahidi kuonyesha ushirikiano katika kumsaidia ndivyo na yeye unavyozidi kumuona anajitenga, anajiweka mbali. Hilo ni tatizo la kisaikolojia linalotokana na neglect from the mother, kwamba wazazi, baba na mama, mtoto anapokuwa bado mdogo sana, anapokuwa akimfuata mzazi anamwambia ninahitaji 1 2 3, lakini mzazi anakuwa anampuuza, labda mzazi ni mgonjwa au ni mlevi au ni mtu wa kusafiri safiri mara kwa mara. Kwa hiyo na vile vile kuna aina ya mzazi anakuwa hampendi mwanae kutokana na muonekano wake au kwa vyovyote vile, lakini mzazi haonyeshi ushirikiano kwa mtoto. Mtoto kadri anavyozidi kukua, anapoona hapati ushirikiano kutoka kwa mzazi, akijaribu kutengeneza mazingira ili kupata attention ya mzazi, lakini mzazi anazidi kujitenga mbali na mtoto, inafikia hatua ambayo mtoto anaanza kumkwepa mzazi. Kwa hiyo labda mzazi anatoka kazini, lakini mtoto anakwenda kujificha ndani, hataki kuonana na mzazi. Mtoto kama huyo anapokuwa mtu mzima, anakuwa ni yule mtu ambaye hata umpende vipi, umjali vipi, ujiweke karibu naye kwa kiwango gani, kadri unavyotaka kujenga mahusiano naye ya karibu ndivyo na yeye anavyozidi kuwa mbali. Ukimtumia SMS hajibu, au akijibu anaweza akajibu mara moja, na ukijibu pia pale pale anapokuwa amekwisha kutumia SMS hajibu tena, anaweza kaa hata wiki au mwezi hakutafuti. Ukimuuliza kwa nini hakutafuti, anakwambia hakuna tatizo. Ukimlaumu kwa nini hajibu message kwa wakati au hapokei simu zako, anaanza kukwambia kuwa wewe ni msumbufu. Kwa hiyo unapoona mtu wa aina hiyo, mtu ambaye kila unavyojaribu kujiweka karibu naye, yeye anazidi kujitenga na wewe, au una mpango au kuna biashara au kuna kitu chochote cha maana unachotaka kushirikiana naye ili mkijenge, mkiboreshe, mkiweke pamoja, kadri unavyojitahidi kumwambia tukae pamoja tushirikiane, yeye anazidi kujiweka mbali na wewe. Tambua kwamba mtu huyu ana tatizo la kisaikolojia ambalo linamfanya kwamba watu wanaonyesha upendo kwake anawakataa. Na watu aina hii wana desturi moja. Kwanza, hawana desturi ya kujenga mahusiano yenye kudumu. Vile vile huwa hawana desturi ya kutaka kuwa karibu sana na watu wanaotaka kuonyesha kushirikiana nao, huwa hawana desturi hiyo. Vile vile huwa hawataki kuonyesha ukaribu wa aina yoyote. Ukitaka kujenga ukaribu wote wa kihisia, yeye anazidi kujiweka mbali. Kadri unavyojitahidi wewe kutaka kumbadilisha au umpeleke sehemu akapate ushauri au msaada wote utakaomwezesha yeye kubadilika na tabia tofauti, ndivyo ambavyo na yeye anazidi kujitenga na wewe. Vile vile kadri utakavyojitahidi kuonyesha upendo, labda kwa kumpa pesa, kumpa mahitaji yote mbalimbali ili yeye akuone wewe ni mtu mwema kwake, ndivyo na yeye anavyozidi kujitenga na wewe. Kwa hiyo hali kama hiyo itakufanya unazidi kuchanganyikiwa. Unajitahidi kuonyesha ushirikiano, lakini mtu huyo anakupa majibu ya mkato.
Kadri unavyojitahidi kumjibu kwa upendo, lakini ndivyo na yeye anavyozidi kukujibu kwa mkato, kuonyesha kwamba wewe haufai. Katika hali kama hiyo utajikuta unajichukia, utaanza kuhisi kwamba kuna dosari ndani yako inayokufanya unakosa upendo kutoka kwa mtu huyo. Aina ya pili ya mtu ambaye hata ujitahidi kiasi gani kumpenda hapendeki, tunasema defective mentality. Ni mtu ambaye ana fikra za kujikosoa sana. Ni mtu ambaye muda wote anaangalia mapungufu alionayo. Kuna watu wengi ambao wapo wa namna hii kwamba anaanza kukosoa muonekano alionao, anaanza kukosoa kipato alichonacho, anaanza kukosoa maisha ya nyumbani kwao, anaanza kukosoa kila dosari ambayo anaona yeye hii inaweza ikafanya akose upendo kutoka kwa watu wengine. Kwa muda wote labda amekutumia message umechelewa kuijibu, anaanza kulalamika kwamba labda kwa sababu yeye ana muonekano fulani, au labda kwa sababu yeye ni kutoka jamii fulani, au kwa sababu ana muonekano wa aina fulani, au kipato cha nyumbani kwao ni kiasi fulani, kiasi kwamba kadiri kila ukiwa bize anakulaumu kwa nini haujaonyesha response kwake. Na katika kulalamika kwa hujaonyesha response kwake, analalamika kwa kutaja mapungufu yake yeye kwamba labda kwa sababu mimi maskini, labda kwa sababu sijasoma, labda kwa sababu sina ndugu wenye fedha, labda kwa sababu sina marafiki. Kwa hiyo muda wote wewe unapokuwa naye anakuwa anajionyesha kwamba yeye ni mtu mnyonge, yeye ni tabaka la chini, yeye ni mtu ambaye hastahili upendo. Muda wote utakapokuwa naye utaona analalamika kuhusu mapungufu ambayo yeye yupo nayo. Mtu aina hiyo atakusumbua sana, kwa sababu kadri utakavyojitahidi kumfurahisha ndivyo anavyozidi kukuonyesha kwamba yeye ni mtu mwenye mapungufu mengi na ni mtu ambaye hawezi kustahili upendo kutoka kwako. Aina ya kwanza ya mtu ambaye yeye kadri unavyojiweka karibu naye ndivyo anavyozidi kujitenga, atakutesa. Na aina hii ya pili ya mtu ambaye muda wote anafikiria matatizo yake, maumivu alionayo, anafikiria namna ambavyo jamii imemuumiza, jinsi jamii ilivyomtenga. Mtu wa aina hii haijalishi utakuwa na moyo wa aina gani wa upendo kwake, mtu huyu hamwezi kushirikiana. Kwa kulizingatia hilo, tambua kwamba hautakiwi kutafuta mtu wa kuweza kumfuta machozi kwa lazima ili yeye wewe na yeye muweze kuishi kwa upendo. Hapana, mtu yoyote hauwezi kumlazimisha abadilike. Watu wanabadilika pale wanapotaka wao kubadilika, sio pale ambapo wewe unapotaka wao wabadilike. Kwa kulizingatia hilo, hakikisha unajenga mahusiano mazuri na watu waliokuzunguka kwa kutambua kuwa mpende anayependeka na asiyependeka. Jaribu kupunguza muda wa kuwa naye. Haya niliyokwisha kuyasema unaweza vile vile kuyapata kupitia vitabu vyangu. Nimekwisha kuandika vitabu takribani 7. Jinsi ya kupata moja ya vitabu vyangu, ambapo kuna kitabu cha utulivu wa akili kipindi kigumu, ni kwa kuwasiliana nami moja kwa moja kwa kupitia namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Jina langu ni Said Kasege. Katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram natumia jina hilo hilo la Said Kasege. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Alika watu wengine kuja katika channel ya Success Path Network. Each one teach one.